Haya, tuanze hiyo Wakorintho wa kwanza, Wakorintho wa kwanza sura ya 3 mstari wa 16 ili tuelewe. Ni vizuri sana mkiwa mnaandika. Mimi napenda, mimi ni mwalimu, mimi sio mwinjilisti. Mimi nafundisha namna gani ukae na Mungu, namna gani umpate Mungu, namna gani uende na Mungu, namna gani uishi na Mungu. Hivyo ndo nafundisha. Sema amen. Mimi ndo nafundishaga hayo. Kwa hiyo lazima uwe unaandika, itakusaidia kidogo. Sawa. Sasa kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ya 3 mstari wa 16, naomba nisome. Nasema, hamjui ya kuwa, mwingine atanisomea hapo kwenye hiyo Warumi 6:19. Anasema, hamjui ya kuwa ninyi mmekuwa hekalu la Mungu na ya kuwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu. Nadhani huo ndio mstari ambao tulikuwa tumeanza nao. Sema amen. Bwana Yesu, nakushukuru kwa ajili ya neema yako. Asante kwa ajili ya muda huu ambao mpata kibali mbele zako. Baba, ninaomba uwe pamoja nami, lakini uwe pamoja na kanisa lako. Yote uliyokusudia leo yatendeke sawasawa na wewe mwenyewe unavyotaka. Bariki neno lako, bariki watoto wako wanaopokea, liweze kuwabadilisha na kuwapa ufahamu mpya, ili waweze kuona neema yako na uwepo katika maisha yao. Naomba unitumie sasa na mapenzi yako. Uwe kinywa changu, macho, masikio, mikono, miguu, mwili mzima, Bwana Yesu, na ufahamu. Naomba uwe wewe katika kila jambo. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Tulisoma na 17 eh? Sawa. Nasema hamjui ya kuwa ninyi mmekuwa hekalu la Mungu na ya kuwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu. Mstari wa 17 anasema, kama mtu akiliharibu hekalu la Mungu, Mungu atamharibu mtu huyo. Kwa maana hekalu la Mungu ni takatifu, ambalo ndilo ninyi. Sema amen. Sema amen. Mstari wa 17 anasema, kama mtu akiliharibu hekalu la Mungu, Mungu atamharibu mtu huyo. Kwa maana hekalu la Mungu ni takatifu, ambalo ndilo ninyi. Sema amen. Hapa tulijifunza jambo moja zuri kabisa, kujitambua pia na kutambua kwamba mwili wako ni hekalu la Mungu. Na tulijua mambo mengi sana kutoka kwenye mwili, na tukaona watu wengi wanavyokosea, na tukaona madhara yake ukiharibu hekalu la Mungu. Mstari wa 17 anasema, mtu akiliharibu hekalu la Mungu, na Mungu atamharibu mtu huyo. Sema amen. Kwa hiyo tukagundua kwamba si kila uharibifu ambao watu wanaupata kwenye miili yao, aidha magonjwa au shida yoyote nyingine inayotokea kwenye mwili, sio sababu tu kwamba ni shetani. Nyingine ni kwa sababu umeharibu hekalu la Mungu na Mungu ameamua kukuharibu. Tunaelewana vizuri? Na tunafahamu kinachoharibu mwili ni magonjwa, si ni sawa? Kuna kingine? Kwa hiyo tukagundua kwamba kuna vitu ambavyo unavifanya kwenye mwili wako, usifahamu kwamba Mungu anakasirika kwa wewe kufanya hivyo. Na nikasema hapa upate ufahamu kwamba mwili si mali yako mwenyewe. Bwana anasema. Tunaelewana vizuri? Usifanye vitu ambavyo Mungu havitaki kwenye mwili wako. Sasa hii unachukua, upende usipende, utake usitake, ila chukua. Sema amen. Itakusaidia hata kama Wewe unaliingia mwili wako na umeamua kufanya chochote unachojifikiria kwamba unaweza kufanya juu ya mwili wako. Lakini fahamu ya kwamba Mungu kuna namna anavyoutazama huo mwili wako. Anatazama kama hekalu lake, na yeye anataka kukaa ndani yako, na yeye anasema ukiharibu naye atakuharibu. Sema amen. Sasa so kila pigo unalolipata kwenye mwili wako eti ni kwa sababu ya shetani. No, mengine ni kwa sababu ya Mungu, umeharibu hekalu lake. Au turudie kusoma, labda mtu anataka hajaelewa. 17. Kama mtu, tuanzie 16. Anasema hamjui ya kuwa ninyi mmekuwa hekalu la Mungu na ya kuwa Roho Mungu anakaa ndani yenu? Kama mtu akiliharibu hekalu la Mungu, Mungu atamharibu mtu huyo. Anasema kwa maana hekalu la Mungu ni takatifu, ambalo ndilo ninyi. Kwa hiyo Mungu alipokuwa anatengeneza mwili wako, sema amen, alikuwa anajua anatengeneza kwa sababu zipi na lengo gani. Tunaelewana vizuri? Wewe umejikuta na huo mwili, lakini huelewi aliyekutengenezea huo mwili alikuwa na lengo gani. Na umeanza kufanya vitu unavyovijua wewe kwenye huo mwili, lakini hujamuhusisha aliyeutengeneza. Tunaelewana vizuri? Bwana Yesu asifiwe. Ni mfano rahisi tu. Ukamwazima mtu gari lako, akaanza kufanya vitu vingine, anang'oa viti kwenye lile gari, anasema hili zuri tukikaa kwenye studio. Utamuelewa? Hautamuelewa, sio? Kwani kwa sababu anabadilisha wewe unavyotaka, sio? Na saa nyingine mtakosana, si ndio hivyo? Anasema nimeona hizi taa za mbele ni mbaya, nimeweka gari sio lake, lakini anabadilisha vitu. Utamuelewa? Huwezi kumuelewa. Ndivyo hivyo hata Mungu. Mwili sio mali yako, ni ya yeye aliyeitengeneza. Twa Mungu, nanielewa? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa saa hii unapowekeza vitu vingine ndani ya mwili wako, tayari unampa madaraka shetani mengine kwenye mwili wako. Na ndio maana wanawake wanapata shida sana kwenda na Mungu, kwa sababu na mambo mengi sana kwenye miili yao. Na nisikia anachosema. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Unaona, kwa mfano kama kijana wangu pale, akiwa yuko vile ameridhika, lakini mwanamke pale hariziki. Yaani akae tu amenawa usoni asubuhi, amepaka na mafuta basi, na atembee, anakuwa hajaridhika. Si ni sawa? Bwana Yesu asifiwe. Anaona kama hajatosha. Lakini sisi wanaume, mimi nikinawa usoni saa nyingine hata nisinawe wapi, lakini naona nimetosha. Je, wewe unaweza? Yaani unaona hautoshi vile ulivyo. Usipovaa leo sasa, yani sikuvaa hereni kwa kweli sikujisikia kabisa. Nani alikwambia ulizaliwa na hereni? Bwana Yesu asifiwe. Sikupaka makeup. Yesu, sijui siku ya leo imekuaje? Sijui nilikuwa najionaje. Bwana Yesu asifiwe. Na ndiyo maana na shetani naye anaweza kukaa nao kuliko mtu mwingine yeyote. Tunaelewana vizuri? Utafikiri wana urafiki naye shetani. Kwa nini? Kwa sababu wako spidi. Hebu sema wako spidi. Sasa kuto kujua, kuna mtu, kuna wale wanaofundisha sheria wanasema kuto kujua sheria haikupi ruhusa ya wewe kuvunja nini? Eti kwa sababu sijui sheria basi nafanyeje? Kwa hiyo hata kama ulikuwa hujui, sheria itakufuata mkondo wake ukiwa umevunja. Tunaelewana vizuri? Kwa hiyo utahukumiwa hata kama ulikufanyeje? Hujui, sasa umejua. Na ndiyo maana ukianza kwenda na Mungu vizuri sana, utaona baadhi ya vitu kwenye mwili wako vinaanza kukataa. Unakosa navyo amani, unakosa navyo huru. Kwa nini? Kwa sababu mwenye hekalu amekuja. Ndio maana alisema Kujipamba kwenu kuwe katika utu wa ndani. Nanisikie? Bwana Yesu asifiwe. Utu wa ndani ndo upambe, sio wa nje. Hii Biblia hii, haya hapo siendelee, nimeacha. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kama unaweza kupamba utu wa ndani, hiyo umeruhusiwa. Pamba, weka kila kitu. Utu inner man. Yule ndo mpambe kama unaweza, lakini sio nje. Huku unavuta mapepo tu. Tunaelewana vizuri? Haleluya. Haleluya. Hapo naeleweka eh? Sasa hapo niishie hapo tu. Si umeelewa? Sasa tuanze jambo la kwanza litakalo kusaidia kumjengea Mungu madhabahu moyoni mwako. Sema amen. Jambo la kwanza litakalo kusaidia kumjengea Mungu madhabahu moyoni mwako na mwangu. Kwa ina maana lengo la somo ni namna gani naweza kumjengea Mungu madhabahu moyoni mwangu. Ndio maana tumesema namna ya kumjengea Mungu madhabahu moyoni mwako ili akae na wewe wakati wote. Kuna kitu ambacho natakiwa ufahamu kwamba nia ya Mungu anataka kukaa na mwanadamu kila muda, kila saa. Tunaelewana vizuri? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Anataka kukaa na sisi muda wote, na ndio maana anasema huyo Roho anakaa ndani yetu. Anakaa kwenye hekalu ambalo ndio mwili wako. Sema amen. Sema haleluya. Kwa hiyo sasa kama anakaa ndani yako muda wote, manake anataka kila saa unapotembea muwe wote, mnapokula, unapofanya jambo lolote lile. Na hiyo itakusaidia mambo yako mengi kufanikiwa, kwa sababu hauko na uongozi wa akili yako tu, bali uko na uongozi wa kiroho ndani yako. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe. Ambao utakufanya kuona vitu ambavyo wengine hawaoni. Itakufanya kujua vitu ambavyo wengine hawafanyeji, hawajui. Na hiyo ndio lengo la Mungu, kutufanya kuwa watu wa tofauti tofauti na sisi tunavyodhania. Kitabu cha Yohana 15 mstari wa 4. Naongezea tu hapo kidogo ili ujue kwamba Mungu anapenda kukaa ndani yako. Yohana 15 mstari wa 4 anasema, kaeni ndani yangu nami ndani yenu, kama vile tawi lisivyoweza kuzaa peke yake lisipokaa ndani ya mzabibu, kadhalika nanyi msipokaa ndani yangu. Anasema kadhalika na nyie msipokaa ndani yangu. Sema amen. Sema haleluya. Ya. Kwa hiyo Mungu anataka akae ndani yetu muda wote, kila saa, kila dakika awe ndani yetu, ili sisi tuweze kuzaa. Kuzaa nini? Tuweze kuzaa mafanikio. Sema amen. Tuweze kuzaa utajiri. Tuweze kuwa, yani tuweze kuzaa vitu vizuri. Sema amen. Haleluya. Tuweze kuwa na matokeo mazuri. Ndio maana anasema kama vile tawi lisivyoweza kuzaa peke yake lisipokaa ndani ya mzabibu, kadhalika nanyi msipokaa ndani yangu. Kaeni ndani yangu na mimi ndani. Naelewa? Hasa nakaa ndani wapi kama sio hekaluni ambalo ni wewe? Sema amen. Haleluya. Sasa jambo la kwanza, maombi ya muda mrefu yanatakiwa. Kama unataka kujenga madhabahu ya Mungu aliye hai ndani yako, jambo la kwanza ambalo unatakiwa ulifanye, Hakikisha unakuwa na maombi ya muda mrefu. Sasa tofautisha non-stop prayer na continual prayer. Sema amen. Maombi bila kikomo, lakini na maombi ya kila siku. Sema amen. Maombi ya mwendelezo, kwamba kila siku lazima uombe saa 9. Si ndio hivyo eh? Lakini ninayozungumzia mimi hapa ni ile saa 9 unaomba mpaka saa ngapi? Unaelewa ninachosema? Bwana Yesu asifiwe. Maombi ya muda mrefu yanatakiwa. Haya yatakusaidia kuijenga madhabahu ndani yako. Itamfanya Mungu akae na wewe kila wakati. Sema amen. Popote unapokuwepo, Mungu atakuwa na wewe. Inakusaidia sana. Na kuna siri kubwa ndani ya maombi. Lakini maombi hayo hayo na siri yake bado kuna vipengele ambavyo usipovigusa vizuri hautakaa uone matokeo ndani ya maombi. Hata kama mnaomba kila siku. Tunaelewana vizuri? Biblia inaposema wale wanitafutao kwa bidii wataniona. Huku kutafuta kwa bidii sidhani, sijui wewe unafikiri ni kutafuta kwa aina gani? Ni kuhamahama makanisa? Au kile utakaposikia kuna mtumishi mkubwa unaenda? Au ni kutafuta kwa bidii kwa aina gani? Anasema nawapenda wale wanipendao na wale wanitafutao kwa bidii wataniona. Mungu anatafutwa ndani ya maombi. Tunaelewana vizuri? Mungu anatafutwa ndani ya nini? Ya maombi. Jambo lolote lilokusumbua halijaleta majibu wala matokeo. Sio kwamba ukitoka hapa ukienda Dar es Salaam kwa mtumishi wa Mungu ndio unaenda kumpata Mungu kule. Sio kweli. Bali Mungu utamtafuta wewe, kama Habakuki anasema, nami nitasimama kwa zamu yangu nione atakaloniambia kwa habari ya kulalamika kwangu. Anajitia nia yeye mwenyewe kwamba sasa kulalamika nimechoka. Tunaelewana vizuri? Haleluya. Nataka nione Mungu atakachoniambia. Kwa hiyo akachukua hatua za makusudi kuingia kwenye maombi ambayo hataachia mpaka majibu yatokee. Hayo ni maombi ya muda mrefu mpaka majibu yatokee. Bwana Yesu asifiwe. Alafu ndipo akaanza kuona maono ndani ya maombi. Sema amen. Na kusikia Mungu akimjibu, anasema iandike njozi hii. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nimenukuu hiyo habari ya Habakuki, nataka nikuelekeze habari ya maombi ya muda mrefu, ili madhabahu ya Mungu itengenezeke ndani yako. Halo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa sababu una muda mrefu wa wewe kuongea na nani? Na Mungu. Una muda mrefu wa kukaa mbele za Mungu. Unamfanya Mungu asogee, aweze kujibu, aweze kukusikiliza kile unachokiongea. Halo? Na kwa maana hiyo unamfanya Mungu awe karibu sana na wewe, kwa sababu pia na wewe una bidii sana ya kumtafuta. Sasa hautakaa ufanane na mtu ambaye Anaomba kwa muda mrefu na wewe unaomba kwa dakika moja. Alafu nasema amen. Namna ya kumuona Mungu itakuwa tofauti, na namna ya hali yako ya kiroho ndani itakuwa tofauti pia. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. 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 Kitabu cha Marko 14 mstari wa 37 hadi wa 38. Marko 14. Marko 14 mstari wa 37 mpaka 38. Sawa. Akaja akawakuta wamelala usingizi, akawaambia Petro, je, Simon, umelala? Hukuweza kukesha saa moja? Mstari wa 38. Kesheni muombe, msije mkaingia majaribuni. Roho i radhi, ila mwili ni dhaifu. Halo. Sasa unaona hii, waliomba lakini waliomba kidogo. Lakini Yesu maombi aliyokuwa anayataka ni ya mkesha walau saa moja, ila wao hawakufikisha. Tunaelewana vizuri? Usome upaelewe vizuri hapo. Anasema hamkuweza kufikisha hata lisali moja basi. Kwa nini awape muda? Si wangeomba tu hata sala ya Bwana, wangesema ile aliyokuwa amewafundisha. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe. Tupe leo riziki yetu, tusamee makosa yetu kama na sisi tunavyowasamehe waliotukosea, usitutie majaribuni, bali tuokoe na yule mwovu. Kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amen. Angevuta blanketi. Usiku mwema. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini anawapa kiwango? Kwa nini awape muda wa kuomba? Kama maana huko nje kuna wengine wanasema hatukiomba kidogo Mungu anafanya nini? Si hizo mmekutana nazo. Sasa kwa nini Yesu awape muda hawa? Kama wangeomba kidogo si mngekuwa amesikia. Lakini yeye Yesu aliombaje? Maana maombi yake pia na yeye ameandikwa. Sema amen. Haleluya. Aliomba, aliomba, aliomba. Akafikiri hawa atawaona hata lizali na Aisha. Manake kama ndio hivyo alikuwa anaangalia saa. Halo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Yeah. Kwa maana hiyo alikuwa anaangalia nini? Alikuwa anaangalia saa. Anaangalia saa, ndipo akaona hawa watu wameomba kidogo sana. Anasema hata lisali moja hamkuweza kukesha pamoja nami. Sema amen. Sema haleluya. Kwa hiyo kuna mtu anasema, oh, ukiomba kidogo Mungu anasikia, sio lazima uombe sana, sio ufanyeje. Hilo unapata picha mpya. Na ndio maana watu wengi sana uongozi wa Roho Mtakatifu kwenye maisha yao haupo. Na nisikia eh? Na hawasikii bubujiko. Ndio maana mazingira yanaweza kukubadilisha wakati wowote. Mazingira yanaweza kufanya nini? Yakakubadilisha, kwa sababu ndani yako uko empty. Hakuna Mungu ndani. Licha kwamba umeokoka na Yesu alisema atakaa ndani yako, lakini hayupo. Naelewa ninachosema? Kwa nini? Kwa sababu hujamtengenezea mazingira ya yeye kukaa ndani.
Halo, Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya tena. Lakini kitabu cha Yakobo sura 5 mstari wa 16. Ungameni dhambi zenu ninyi kwa ninyi na kuombeana mpate kuponywa. Kuomba kwake mwenye haki kwafaa sana, akiomba kwa bidii. Hii bidii inayosemwa hapa kwafaa sana ukiomba kwa bidii. Bidii gani? Yaani ukiomba kwa bidii namna gani? Maana yake tunatamani kuomba kwako ndani ya maombi hayo apatikane Mungu. So ufanye bidii katika hayo maombi mpaka Mungu atokee, urudi na majibu. Umenielewa ninachosema? Maana yake saa hii unaposema naingia kwenye maombi, Biblia inasema mwenye haki maombi yake yanafaa sana kama akiomba kwa bidii. Maana yake ana haki, yule aliyeokoka ametakasika, anafaa kuenda mbele za Mungu. Basi ni vizuri zaidi kama ataenda mbele za Mungu aende kwa bidii. Ufalme wa Mungu tangia enzi za Yohana unatekwa. Sema amen. Hey, na wale wenye nguvu ndo watakaouteka. Nguvu zipi? Kuna kitu hapo kinataka uwezo wa kusimama kwenye maombi mpaka ule ufalme wa Mungu ukatekwa. Na nisikia anachosema. Na uombe mpaka ufikie kiwango cha kuteka ufalme wa Mungu. Na upatikani hivi tu, ni kwa kuomba. Na kuomba huku lazima uwe na nguvu za kuweza kuomba mpaka ukateka nini? Unakataa. Nisikilize nikufundishe jambo. Sema amen. Kwa nini unatakiwa utekwe na wenye nguvu? Kwa sababu kuna vitu vyenye nguvu vinavyozuia ufalme usitekwe. Unanisikia anachosema? Kuna roho zenye nguvu zinazozuia huo ufalme usikufikie. Ndio maana na wewe ukitaka huo ufalme ufike, lazima na wewe uwe na nguvu za kupambana mpaka ufalme ufanyeje. Ndipo utasikia tunaingia maombi ya kuvunja, alafu mtu anavunja kimandazi mandazi. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Ukianza kumtafuta Mungu hakuna usharobaro. Na nisikia anachosema? Hakuna unini? Kwamba nitafanya vitu si nitafanyeje? Yaani nataka Mungu akusikilize atake vile ulivyo, au atakuangalia sura yako aseme huyu ni mzuri, wacha nimsikilize. Hiyo haipo. Uwe sura mbaya, uwe sura nzuri, mwenye nguvu atateka ufalme. Na sura nzuri anabaki hajaolewa, sura mbaya anaolewa. Sura mbaya ameteka, huyu amefanyeje? Sema amen. Huyu sura nzuri hajaoa, sura mbaya ameoa, kwa sababu sura mbaya aliweza kuteka. Wewe ulifikiri sura nzuri itakusaidia kufanyeje? Bwana Yesu asifiwe. Watu wa Mungu mnanielewa? Natoa tu mfano ili wewe ufanyeje? Uelewe. Kwa nini wanasema wenye nguvu? Kama wachawi wote wa nyumbani kwenu wamekusimamia, wanasema huyu mtu hakuna kufanikiwa, ama zake ama zetu. Na wewe unasema kwa jina la Yesu nitafanyeje? Haitoshi hiyo kusema hivyo tu. Lazima uchukue mzigo wa kusema nitawaonyesha. Na nielewe, siri sinywi mpaka nione mafanikio yangu yamefika. Hizo ndo nguvu Mungu anasema. Nitaomba asubuhi mpaka jioni kwa sababu nimeamua na nataka mambo yangu yatokee. Kwa kule kupambana bila kuchoka na nguvu zile ulizonazo ndo kushinda kwako. Halo.
Mtu asikudanganye eti hata ukiomba kidogo Mungu anasikia. Hey. Yesu ndo aliwafuata akawaambia hata lisali moja tu. Manake kiwango cha mchanga kuomba, cha mtu mchanga kuomba ni lisaa. Huyo ni mchanga, anatakiwa aombe lisali moja. Sasa niko na wanangu hapa wakomavu kiroho, dakika 30 anapiga miayo imepangana kwenda kumaliza lisali moja la maombi. Na akiona hivyo na usingizi ulishamchukuliaga huko huko. Tunaelewana vizuri? Afu kesho nakuuliza, ilikuwaje jana? Nikuta tu usingizi umenichukua. Hey. Alafu unataka eti uwe mshindi, wachawi wasikusumbue, wasifanye chochote. Inawezekana hapo? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Alafu sio mimi naongea, msinichukie. Tunaelewana vizuri? Sio mimi naongea, msifanyeje? Wewe shika kile Biblia imesema. Wao ni wanafunzi wa Yesu, walikuwa wachanga, hawa sio wengine amewachukua kule, walikuwa wanatoza ushuru, wengine kawabeba huko, walikuwa wavua samaki, hawaelewi kabisa mambo ya maombi, si ndio hivyo? Lakini ndo amewachukua anaenda nao wapi? Kwenye maombi. Alafu anawauliza swali, hata lisali moja hamkuweza kuomba na mimi kukesha. Halo, Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Alafu mtu anakuja anasema, sio ametoka wapi? Eti Mungu hata ukiomba kidogo anasikia. Sio lazima uombe sana. Na ndio maana anasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa nini? Kuna vitu hujaviona. Yakobo tumesoma hiyo. Anasema mstari wa 17, Eliya alikuwa mwanadamu mwenye tabia moja na sisi. Wanamtolea mfano Eliya au wanatukumbusha habari za Eliya kwamba na sisi tunatakiwa tuweje. Lakini anatoa mfano wa Eliya. Anasema Eliya alikuwa mwanadamu mwenye tabia moja na sisi, kwa sababu wengine wanakaa wanafikiri kwamba Eliya basi alikuwa ni na uungu ndani yake. Hapana. Akaomba kwa bidii. Hebu sema kwa bidii. Hasa kwa bidii, aliomba asubuhi akarudi tena jioni. Si alivyowasha ndo aliwasha. Kasome habari za maombi ya Eliya alipokuwa anaomba mvua inyeshe. Akaomba kwa bidii mvua isinyeshe, na mvua haikunyesha juu ya nchi muda wa miaka 3 na miezi 6. Akaomba tena, mbingu zikatoa mvua, nayo nchi ikazaa matunda yake. Unaelewa? Bwana Yesu asifiwe. Kinachotafutwa kwako na shetani anachozuia, usije ukafanya bidii ndani ya maombi ya kutaka Mungu akuonekanie. Ni uombe kwa imani. Ngoja niwafundishe jambo hapa. Naona nyie wengine kuelewaga mnaona kazi. Biblia inasema ukiomba jambo na ukaamini litakuwa la kwako. Sio hivyo? Ni mambo mangapi umeomba na umeamini hayajawa yako mpaka leo? Kilichokosekana ndani ya imani uliyokuwa umeiweka ni bidii. Unanisikia eh? Bwana Yesu asifiwe. Uliamini pasipo bidii. Manake ukifanya maombi ukaamini, lakini usiweke bidii ndani ya maombi. Sasa bidii inafanyeje? Manake uombe mpaka upate amani au ufunuliwe kwamba jambo hilo ulikuwa unaombea limetokea, ndipo uweke imani ya kwamba hili sasa ni langu. Haya, Elia alikuwa mwanadamu kama sisi. Twende kwenye maombi yake. Tunaelewana vizuri? Aliomba akasema mvua inyeshe na akaondoka. Yeah? Ukifuatilia maombi ya Elia, aliomba akiwa anaamini ndani kwamba mvua itanyesha kwa maombi haya, lakini sitoki kwenye maombi kama sioni dalili ya nini. Kwani alikuwa hana imani? Eh? Alikuwa na imani.
Sasa wewe shetani alichokudanganya, amesema usiweke bidii ndani ya maombi ila amini. Na hapo tu ndio ulipopigwa mpaka unazeeka, kwa sababu umetoa bidii, umeweka imani na havitokei. Sema amen. Anaomba kwa mara ya kwanza, ameomba kwa muda, anamtuma kijana wake, kachungulie mvua nje kule. Anaambia sioni. Akasema hatuamini tu, Mungu atatenda, tuamini tu. Halo, Bwana Yesu asifiwe. Yaani kitu nakufundisha hapa, hata shetani naye anapiga makofi. Sio kama mnajua. Nakwambia ukweli. Nasema hey, ila kama hawashiki hapo shauri yao. Naye anajua. Na ndio maana sikiliza, kama tungekuwa tunaomba tu na tukaweka imani vitu vinatokea, shetani asingetuletea usingizi ndani ya maombi, asingetuletea uchovu ndani ya maombi, asingetuletea njaa ndani ya maombi, asingepiga vichomi ndani ya nini? Kwa sababu anajua ukiomba tu usiweze ukakatia hata hapo hapo. Ukasema naamini nimeomba, Mungu atafanya nini? Kwa nini alete shida shida ndani ya maombi? Hataki bidii, maana hiyo ndio itakayofungua. Licha kwamba umeamini, lakini usipofanya bidii ni sifuri. Naelewa mtu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mpaka hapo shetani hajapiga makofi. Amepiga, nakwambia. Karoni amepiga makofi. Sasa na anakuja kusikiliza injili hivi hujui kumbe. Na wewe unasikiliza hapa neno, sikiliza na tikisa. Hiyo yenyewe hiyo. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe. Unashika eh? Kwa hiyo maombi ya muda mrefu yanakusaidia kumfanya Mungu awe karibu na wewe masaa yote, wakati wote, muda wote. Kwa sababu umembebesha ajenda nyingi. Umembebesha mambo mengi ambayo anahitaji akusikilize, akusikilize. Ukiingia kuomba hadi malaika wanashangilia. Nasema ya, amekuja mtu wetu. Halo? Danieli anaambiwa hivi, alianza maombi. Anasema siku tulipokuwa unatia nia, unapowaza tu kuanza maombi ile siku yako ya kwanza, Mungu alituma malaika waje wakujibu. Lakini hakuacha maombi mpaka siku ya 20 na ngapi? Tunaelewana vizuri? Bwana Yesu asifiwe. Hawa ndo akina Danieli tunaowaimba. Mungu wa Danieli, Mungu wa Elia. Huyo Mungu wa Elia awe wa kwetu, lakini kwa nini Elia alikuwa ni Mungu wake na kwa nini sisi hawi Mungu wetu? Hatufanyi kama alivyofanya nani? Na ndio maana Mungu haji kwetu. Hatuna bidii. Tunarahisisha vitu, kila kitu tunataka tuende kidigito. Na Mungu naye tunataka tuende naye kidigito. Nataka naye Mungu mrahisishe uende naye nini? Kidigito yani. Kirahisi anarahisisha. So watu wanakuja kanisani kuomba, amepaka makeup, amepaka wanja. Utaomba wewe. Maana utakuwa na mawazo mawili, makeup nikiomba sana jasho likija makeup itafanya nini? Kwa utaanza kufanyeje? Kuomba kistaarabu. Ili makeup sikafanyeje? Wanje sikafanyeje? Ikafutika lipstick, sijui mnasema wanja si ndio vitu gani, mimi sielewi, najua mnapaka wapi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Unaelewa? Kwa hiyo ukienda na Mungu kidigito, kuja kumuona hata siku moja utabakiki tu kusikia story. Nao ndo wanahukumu sana hao. Hey, kwani lazima waombe mpaka tupate shida na wengine makelele? Kwani wachawi wako wapi? Si wako huko huko, lazima tuwafate na sauti. Yeah? Mapepo yako kwenye mtaa. Tu tunapoombea mtaa lazima mapepo na yenyewe yasikie kwamba tunayafukuza. Halo? Bwana Yesu asifiwe. Unaelewa mtu wa Mungu? Unashika hiyo. Leo Mungu awe wa kwako kwa kupata elimu hii. Bidii. Halo? Na Mungu sema jana nimeomba lakini wachawi walikuja kuniminya. Bidii, walikuwa wamefunga anga. Ufalme wa Mungu wanateka wenye nguvu. Hukupiga mpaka ufalme, mpaka anga lifunguke. Mpaka wenye nguvu waliokaa angani wapigwe, we upenye.
Alafu ule ufalme wa Mungu uje kwako. Tunaelewana vizuri? Sasa singesema watateka wenye nguvu kama hakuna nguvu nyingine ya kushindana nayo. Sasa unapambana na nguvu unapeleka wapi hizo nguvu unazotakiwa kuwa nazo? Eti unapeleka wapi? Maana unatakiwa utafute nguvu za kupambana na wenye nguvu ili uweze kuteka ufalme. Halo? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Unaelewa mtu wa Mungu? Unashika vizuri? Usinichukie. Ni Mungu anaongea na wewe. Sema amen. Haleluya. Kwa hiyo anasema kuomba kwake mwenye haki kwafaa sana akiomba kwa bidii. Manake hapo anatupeleka kwenye maombi ya muda mrefu. Manake haya maombi sio ya kuweka kipimo. Ni maombi ambayo ukienda kuomba lazima urudi na majibu. Jamani, mnashika? Mbona kama mmezama sana? Hebu simama tuone. Kama mmezama vile. Yaani nakwambia hivi, mtoto wa hema la makimbilio utakuwa hatari. Yaani penda usipende, utakuwa hatari tu. Sema haleluya. Utakuwa na uelewa ambao Mungu amekupa mwenyewe. Umeelewa? Hai, tukae. Unaona sasa kidogo umekuwa sawa sawa. Joto zinawachosha. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Haleluya tena. Kwa hiyo sasa unaona tumesema mwili wako ni hekalu la Mungu. Anakaaje ndani? Hauna muda wa kumpa wewe wa kuongea naye. Maana Mungu tunaongea naye pia kupitia maombi, sio? Si ndio hivyo? Tunaongea naye kwa kupitia maombi. Sasa wewe mtu mwenyewe unaomba dakika moja tu, hata kama Mungu amekuja anasema, mbona ametoka huyu? Mbona ameleft? Tunaelewana vizuri? Unaona saa ile simu ukiwa WhatsApp pale, kama kuna mtu unachati naye pale juu panaandikwaje pale? Panaandikwa online, kama yuko online, sio? Hata kama uchati naye ukipita tu kwenye eneo lake unashangaa imeandika online. Maana yuko online, unaweza ukasema chochote na anaweza kakiona saa hiyo hiyo, sio? Na Mungu ndivyo hivyo hivyo katika ulimwengu wa roho anafika anakuta nileta majibu, lakini majibu yake yana maelekezo. Sasa nafanya fanyeje ili kumpa maelekezo? Sema amen. Sasa ile ukiwa kwenye maombi ya muda mrefu inakufanya muda mrefu pia uwe nini? Online. Hata Mungu akisema jambo utasema wakati naomba nilisikia. Sasa tuseme hivi, unaposema kwamba wakati naomba nilisikia, je, hebu sema je, ungeomba dakika moja ungesikia nini? Ungeomba sekunde ungesikia nini? Unajua Baba, unanijua mwanao, nahitaji hiki na hiki. Amen. Sasa Mungu anasema nataka nipeleke majibu yana maelekezo. Nikimpa jirani yake tu basi, kuna namna atamuonea wivu, kama kuna shida atamtangaza, kwa sababu watu, ningempa mwenyewe iwe siri yake, lakini mbona hayuko online? Anaongea kutoka wapi? Ndani. Sasa sikiliza, hivi siku ukiwa na mawazo mengi kichwani, unawaza maharage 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 we maharage, hata Mungu akisema hapo utamsikia? Unasema ila mawazo yangu nenyewe kuna muda nilikuwa nawaza hivi. Sema amen. Haleluya. Lakini saa ile umeomba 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 umeomba, uko ndani unatafakari tu Mungu, labda utasema hapa Mungu, labda utaongea Mungu, labda unashangaa hapo hapo sauti inajirudia inajirudia. Tunaelewana vizuri? Mungu akiona hujaelewa sauti, anafungua macho yako ya ndani, unaanza kuona maono. Huku unaomba unaona maono.
Afu utaconcentrate kwenye yale maono, ndipo utasikia na sauti ya Mungu. Kwa inakuwa ni njia rahisi ya Mungu kukufunulia mambo, kuongea na wewe na kukaa ndani yako. Alafu hii unajua itafanyeje? Itakupa urahisi sasa wa kujua namna Mungu anavyoongea na mwanadamu. Unashika ninachosema? Ngoja nirudie tena. Yaani ile unaomba muda mrefu, unaona maono na vitu vinaendelea kufunguka, na baadaye unasikia hata sauti. Ile itakutengenezea mazingira ambayo baadaye utayazoea na utakuwa unajua Mungu akiwa anaongea na wewe. Tunaelewana vizuri? Haleluya. Ndiye saa ile mtu anasema nasikia Roho Mtakatifu ananiambia hivi. Manake tayari kuna elimu na shule aliyoipata kwa Mungu huyo huyo mpaka leo hii. Kumsikia Mungu kwake ni rahisi. Anajua kiashiria hiki Mungu anataka kuongea, kiashiria hiki Mungu anataka kunifunulia jambo, kiashiria hiki kuna jambo linataka kutokea, kwa sababu amekaa na Mungu kwa muda mrefu na ameshamuelewa sasa. Unanisikia? Ile ya kudonoa donoa kwamba sijui ni mawazo yangu, sijui ni machale, sijui nini, inaanza kufifia, kwa sababu tayari kuna vitu vimetengenezeka ndani yako, kuna hali ya kimungu ambayo imeanza kuzoeleka ndani yako, ambayo sasa inaanza kukupa urahisi wa wewe kumwelewa Mungu. Halo. Afu pale ndo nasema utaacha lile neno, yaani na machale, utaacha kusema una machale. Na nisikia eh? Utaacha kusema yaani ndoto nikiotaga zinatokea, utaacha. Utaanza kuongezeka ufahamu, uelewa wako wa kiroho utaanza kuwa mkubwa. Kwa sababu gani? Mungu ameshaanza kukaa na wewe, yuko jirani. Kama siku ya jana umepiga maombi siku nzima, Mungu ananyamazeje? Eti mtu wa Mungu ananyamazeje sasa? Anakaa tu huko, anakaa huko huko tu huko huko mbinguni, na wewe umekaa siku nzima huko tu. Asitume hata malaika. Anajua unaweza ukakata tamaa kwamba nimeomba lisali zima, nimeomba siku nzima na Mungu hakufanya chochote. Hapana. Anasema yuko karibu kupita mavazi uliyovaa. Naelewa eh? Kwa lazima atakuja na maono na sauti na chochote. Na ndio maana shetani naye anajua ukifanya bidii kwenye maombi kuna namna utabadilika kwa kiwango kisichokuwa cha kawaida. Unanisikia eh? Ndio maana ukianza maombi analeta uchovu, ukianza maombi analeta mawazo. Ndani ya maombi unashangaa umeanza kuwaza. Unajua baba fulani jana amenikwaza. Kunasema shakara basakata. Anasema sema amen. Haleluya. Ukikaa sasa yaani leo tena nitakula maharage. Jamani. Vitu hivyo ni shetani analeta kuua utulivu wa kiroho. Usiende mbali. Afu yakisha kuja yale mawazo yanakata maombi. Sika mnajua? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ndio maana shetani tulisema siku ile, komboa milango yako yote mitano ya fahamu. Unanielewa? Anatumia macho. Kama vijana sasa, hey, yule mdada ulimwona alivyopita muda ule. Hey. Hey, hey. Hadi taiti ilikuwa inaonekana. Anakuja nayo kwenye maombi sasa ukiwa unaomba. Unakuwa kama ndio unamuona anapita. Alafu unashangaa umeacha kuomba, umeanza kuwaza ulichokiona mchana. Picha ya mchana imeanza kuja kwenye macho. Iliwahi nitokea siku moja. Mimi nilimkuta mama anaoga. Ghafla tu nikatoka pap. Haleluya. Kurudi nikotoka nilishindwa, kwenda mbele nilishindwa. Kwa sababu naona uumbaji wa Mungu nimechanganyikiwa. Sema amen. Haleluya. Alafu saa ile pale sikuhisi chochote, wala sikushtuka, sikuwa chochote, alafu nikapita tu. Lakini shetani alinifuata usiku bwana. Si alipiga picha. Akaniletea usiku nimepumzika. Sema amen. Haleluya. Unaanza kuomba tu analeta ile picha. Unajua mchana, hey, kule ulikopita bwana. Ulimwona yule mama. Ila wanawake wengine anaanza kusemesha pale. Wewe unajua ni mawazo, kumbe limekuja, linaongea. Mungu anaongea na shetani anaongea.
Unanisikia ninachosema? Unanisikia eh? Yule anayekutafakarisha na kuongelesha mambo mabaya mabaya, unakuta mawazo yamepangana, hata ukitaka kuyakataa yanaendelea tu mabaya. Una saa ingine unakemea kwa jina la Yesu, bado yamekujaga. Ni yeye Ibilisi mwana wa shetani. Tunaelewana eh? Ndio ameleta hizo taarifa, anataka kukukosesha. Naelewa mzee? Unanisikia ninachosema? Bwana Yesu asifiwe. Au kuna mtu mlifokezana mchana, anamleta usiku. Unavyotaka kuomba, yule ni mpumbavu sana. Huoni pale ilivyokuwa amekosea. Unaacha kuomba, unaanza kumfikiria yule. Ila watu wengine hawajielewi kwa kweli. Halo? Halo? Sasa kama ni wamama, kama ni la kuumizwa, unashangaa ndani ya maombi anaanza kulia. Unajua amefurika. Kumbe shetani amemkumbusha machungu ya mchana alikokuwa. Sio unajua amedhama, kumbe huko kuna vita inaendelea. Shetani amemletea kitu kingine. Ameacha kumlilia Mungu, analilia mtu. Halo? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Naelewa mtu wa Mungu. Unashika hayo, yatakusaidia. Sasa sijasema nyie mnaomba, mimi mwangu humu hamnaga anayelilia mtu. Labda sijui, ila sijaiona. Wanangu humu wakipiga fire ni wingu wingu, wanamlilia Mungu wao. Sema amen. Awasaidie basi hivyo tu. Ila wengine sema amen. Wanakaa hapo wanapata Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Yesu ni mzuri sana. Hebu sema Yesu ni mzuri. Basi twende pointi ya pili. Ufanye ufahamu wako umtafakari Mungu kuliko vitu vyote. Umtafakari Mungu sana kuliko vitu vyote. Ufanye ufahamu wako umtafakari Mungu sana kuliko vitu vyote. Sema amen. Sema haleluya. Hiyo tunaenda ya pili sasa. Ziko saba. Kwa hapa tuende na ya pili, tutaishia ya pili. Ufanye ufahamu wako umtafakari Mungu sana kuliko vitu vyote. Kitabu cha Zaburi. Kitabu cha Zaburi. Sasa mnaopenda Zaburi basi mmefikiwa. Sema amen. Zaburi 119. Zaburi 119 mstari wa 15 hadi wa 16. Lakini mwingine atasoma Zaburi, msomaji aliyekupa maiki. Utasoma Zaburi sura ya kwanza, mimi nitasoma hii 119, wewe utasoma Zaburi 1 mstari wa pili na wa tatu. Ila mimi nitasoma hii 119 mstari wa 15 hadi wa 16. Ufanye ufahamu wako umtafakari Mungu kuliko vitu vyote. Sasa kabla tujasoma, ikiwa ufahamu wako unatafakari sana mambo mengine kuliko Mungu, usikafikiri kwamba Mungu anaweza kukaa na wewe wakati wote. Na hivi vitu ninavyokuambia ndio vitu ambavyo tunasema vinajenga ndani yako, kunakuwa kumejengeka madhabahu. Sema amen. Kunakuwa kumejengeka madhabahu kwa sababu ndani ya madhabahu kuna kuabudu huko madhabahuni. Sema amen. Huko madhabahuni kuna kukutana na Mungu. Huko madhabahuni kuna kutoa sadaka. Huko madhabahuni, sema amen. Kuna mambo mengi, kuna kusifu. Sema amen. Huko madhabahuni hakuna kutafakari mambo ya duniani, kuna kutafakari mambo ya kiroho, ya kimbingu. Sema amen. Anasema yatafakarini yaliyo juu Kristo aliko. Sema amen. Haleluya. Lakini Mungu anashindwa kukaa na wewe kwa sababu Unachokitafakari kwa wakati mrefu au kwa muda mwingi ni nini? Je, ni Mungu? Kitabu cha Zaburi 119 mstari wa 15 hadi wa 16 anasema, nitayatafakari mausia yako, nami nitaziangalia njia zako. Nitajifurahisha sana kwa amri zako, sitalisahau neno lako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kitu gani ambacho Daudi anasema atakitafakari sana? Hebu sema sana. Hebu sema sana. Kwa hiyo huyu Daudi yeye anachoona cha kukitafakari ni kile Mungu alichomwambia, ni kile Mungu alichomwahidi, ni vile Mungu alivyomwema kwake, ni vile Mungu atakavyomtendea wakati ujao. Kwa sasa anatafakari vile itakavyotokea katika yale Mungu aliyomwambia. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Tuishie hapo. Twende tusome hiyo Zaburi 1 mstari wa 2 na 3. Anasema bali sheria ya Bwana ndiyo impendezayo.
Na sheria yake huitafakari mchana na usiku.
Anasema na sheria yake huitafakari mchana na usiku.
Naye atakuwa kama mti uliopandwa.
Sasa kwa hivyo anavyofanya, anasema naye atakuwa kama mti uliopandwa
kando kando ya vijito vya maji,
kando kando ya vijito vya maji,
uzao matunda yake kwa majira yake,
uzao matunda yake kwa majira yake,
wala jani lake halinyauki,
wala jani lake halinyauki,
na kila alitendalo litafanikiwa,
na kila alitendalo litafanikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Kinachokuponza, hata Mungu hawezi kukaa na wewe, ni kwa sababu unatafakari sana matatizo ulionayo kuliko ahadi ya Mungu ya kutatua matatizo ulionayo. Unatafakari sana changamoto ulizo nazo kuliko uwezo wa Mungu kutatua changamoto ulizo nazo. Shetani anaona sasa hiyo ni rahisi kwake kukubana. Akikupa tatizo tu ndo litakalojaa kwenye ufahamu wako. Hautaomba kwa sababu una tatizo. Si ni sawa? Si ni sawa? Hautaomba kwa sababu una shida, kwa sababu ni mhitaji. Hautaomba. Ukitoka tu hapa wazo ni hela. Kama mzee hapa mwanzoni tunaanza maombi. Ukianza tu maombi unakuta amevurugika. Ukikaa kumuuliza sikieni mawazo yanayokuja ni hela tu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Halo, naomba tuangaliane usoni. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini? Kwa sababu hela, hela, hela. Sina hela. Wananidai. Ukilala hela. Si kesho nikaanzie wapi? Nikaanzie huku kule. So lile tatizo analiweka shetani kwenye ufahamu wako ili ulitafakari sana lenyewe kuliko kutafakari ukuu wa Mungu, kuliko kumtafakari Mungu, kuliko kutafakari sheria ya Mungu. Sasa angalia hizi mbinu wengine walikuwa wameshazifahamu. Mungu akikukubali kukusaidia jambo, sema ehe. Halo? Nasema hivi, Mungu akikubali kukusaidia jambo, kwa mfano ulikuwa unadaiwa na ulikuwa na hofu sana na unawaza itakuwaje Mungu wangu na hawa watu, ukachukua hatua kwamba ngoja niende nikaombe Mungu anisaidie. Tunaelewana vizuri? Utaomba ndani ya maombi, kama Mungu atakuwa amesikia maombi yako na amekubali kukusaidia kupitia hayo madeni, atakupa amani. Unanisikia ninachosema?
Ataondoa ile hofu ya deni, ataondoa ile mashaka ya wale watu, ataleta kitu kinaitwa amani ndani yako. Ndiposa mtu anasema walio wanaonidai wamesema wanakuja leo, lakini najisikia amani. Tunaelewana vizuri? Unanielewa ninachosema? Kuna changamoto unayo, lakini kwako imekaa kama sio changamoto, una amani. Tunaelewana vizuri? Alafu unasikia Roho Mtakatifu anakupa kawimbo kakushukuru. Akili yako inakwambia muda huu ungetakiwa unachanganyikiwa kuazima pesa kokote unakujua, lakini una amani, umerelax na wanaokudai wanakuja. Kitu gani kimekusaidia ulipoenda mbele za Mungu kuomba? Mungu hataki kutafakari shida, anataka kumtafakari yeye na matendo yake makubwa na uwezo wake mkubwa na miujiza yake ya ajabu ambayo inashangaza. Tunaelewana vizuri? Anasema mtu wa namna hiyo atakuwa kama mti uliopandwa kando ya maji. Tunaelewana vizuri? Hauna shida huo. Umenielewa eh? Haleluya. Unatengeneza chakula chake saa yoyote, muda wowote, kwa sababu kila mtu unamtafakari Mungu, na katika kumtafakari Mungu utapata mbinu za kufanya kwenye yale yanayokusumbua. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Huyu ndo Daudi aliyeandika kwamba tangia amekuwa na Mungu hajawahi ona mwenye haki ameachwa, wala watoto wake kuombaomba mikate barabarani. Mungu ni mwaminifu kwa ahadi zake. Wewe unatakiwa unatafakari tu, hivi Mungu si atapita njia hii? Atapita hii? Atatokea huku? Hatatokea huku? Vyovyote tu atakavyofanya mwenyewe. Sema amen. Sema amen. Lakini unakaa from morning up to evening up to night, unawaza shida, unaitafakari shida. Na watu wengi wamefia hapo kwenye kutafakari changamoto alizonazo. Akishaona no way, kuna mahali shetani anamwandikia kwenye mawazo no way. Umewaza, umewaza, ukiwaza huku shetani ameandika no way. Unahema, unakunywa na maji, unasema labda ningepitia njia hii huku na kwenye mawazo unakuta na kwenye ameandika no way, hakuna njia. Labda ningeenda kule, kule na kwenye sina msaada. Labda huku na kwenye sina msaada. Labda huku sina msaada. Alafu mtu anasema sasa mimi wa nini duniani? Tunaelewana vizuri? Haleluya. Tunaelewana vizuri? Anasema kamba iko wapi? Eh? Kamba iko wapi? Sasa mimi nina faida gani? Ndio tayari hivyo mtu anaondoka. Na shetani ndo anatumia hiyo hiyo. Kwa nini? Kwa sababu every day unawaza shida. Hazijaisha sasa. Ukitatua hii inakuja nyingine. Unaziwaza za nini? Anasema msifikiri kwa ajili ya kesho, kesho itajisumbukia. Huyo ni Yesu alikuwa anasema. Sema amen. Haleluya. Lakini alikuwa anawaambia wenye imani, wanaomtumaini, wanaopiga nani stop. Nanielewa eh? Bwana Yesu asifiwe. Wanaoomba bila kukoma. Sio wale ambao wanabipu kumtafuta Mungu. Ni kama anamtafuta, ni kama hamtafuti, ni kama anamtaka, ni kama hamtaki. Wale ambao wanasema bila kujishughulisha, afu unasema Mungu atakutendea. Atakutendeaje na huna cha kujishughulisha nacho? Sasa haya, mpe cha kujishughulisha sasa. Haya, hana chochote, hana CV, hana kazi, ametafuta hajazipata. Unasema bila kujishughulisha huwezi kufanikiwa wewe. Na hajapata kazi sasa yupo. Hawa waliojishughulisha wamesoma darasa la kwanza, la pili, la tatu, la nne, viboko, amerisiti na mtihani, amefika juu, amefaulu, kamaliza chuo, anasubiri ajira. Alafu yuko mtaani, unamsema eti ajishughulishi, Mungu atambariki.
Hii shughuli yote aliyofanya huku ioni, ila ya sasa ndo unaiona. Ajishughulishe na nini? Mimi nimejishughulisha huku ili niwe msomi nifanye kazi huko serikalini. Ajira haipo sasa, najishughulisha na nini? Na kwa nini unanisema kama sijishughulishi? Mbona wewe ulifeli, mimi nimepambana mpaka nimefaulu. Kwa nini sikujishughulisha? Mimi nilikuwa na kesha, muda wangu huu sasa ni wa kazi na kula nipate, haipo. Alafu nasema Mungu anataka kufanya kazi, iko wapi sasa? Ndio maana njia za Mungu hazichunguziki, na sio kuhukumu mtu kwa kumwangalia. Nasikia we mzee. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hey, kwa sababu vile unavyoongea angalia unaongea nini. Halo. Mungu akitaka kufanya jambo hamkai kikao. Yeye akisema ndani kubariki ni anakubariki. Sema amen. Ajui umesoma hujasoma, ameridhika na wewe. Halo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Sasa umepata akili eh? Mtafakari Bwana, acha kutafakari shida. Alafu uone Mungu kama hatakaa na wewe kila saa. Yuko tu anashangaa unamshukuru. Yesu asante. Wewe ni mkubwa. Hata kama leo niko hivi, umesema siku moja nitang'aa kama dhahabu. Huo wakati sio mbali, ni jirani tu. Wala hata siogopi saizi, wala shetani hawezi nitisha eti kwa sababu nimelala nje. Hapana, unaniandaa. Unanielewa eh? Hapo shetani atakusimanga akukute wapi? Wacha hao wanaongea. Umekaa tu, nimekaa tu wapi? Nimesoma, nipeni kazi. Ha. Wewe umekaa tu vipi? Sijakaa, nilishafanya kazi na pumzika, mnipe kazi sasa. Na kama hamnipi kazi mtanilea. Halo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Au unawaonea? Eh? Kama ndo hivyo, tubadilishe msingi wa watoto wetu kuandaa. Tusifanye huo ambao mbele wakifika wanakaa tu. Haina haja kupoteza masaa yote hayo huko afu na hamna kinachotokea. Si ni sawa? Eh? Si ni sawa? Oh. Watu Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Unashika hiyo. Umekamata. Umeelewa. Kwa hiyo usitafakari hayo yanayokusumbua. Anasema naye atakuwa kama mti. Anasema bali sheria ya Bwana ndiyo impendezayo nani? Huyu ambaye haketi barazani pa wenye mizaa. Huyu ambaye amemtumaini Mungu. Umenielewa eh? Huyu ambaye yeye kila muda anamfikiria Bwana. Muda wote anamtafakari Bwana, anajinyenyekeza, anaishika sheria ya Mungu. Kile Mungu anamwagiza kufanya anafanya. Kile Mungu anamwambia nenda hivi anaenda. Kuomba anaomba. Fanya hivi anafanya. Jiepushe na ile anajiepusha, hata kwa nguvu mengine anakataa kuepukika, lakini anatumia juhudi zake, bidii yake, anaepuka. Anasema huyu mtu anapendezwa na sheria yangu. Kwa nini? Unaelewa Biblia ikisema anapendezwa na sheria yake? Haendi kama wengine. Tunaelewana vizuri? Harahisishi mambo kama wengine. Sheria yake inampendeza. Inampendezaje? Kwa sababu sheria ya Bwana anasema usizini. Yeye hapendezwi na kuzini. Hazini kwa sababu anapenda kukaa na Bwana. Sema amen. Inasema usiibe, haibi. Tunaelewana vizuri? Havunji sheria ya Mungu. Sema amen. Naelewa? Sishuhudie uongo, sio mwongo. Anasema huyu mtu huyu anaitafakari tu sheria ya Mungu muda wote. Mungu, si nikakosea hapa nikafanya hivi, na kwa sababu wewe umekataza hili jambo, nisi nikakukosea. Anasema atakuwa kama mti ulio kwenye vijito vya maji muda wote yani. Sema amen. Unajua unaposema mti uliopandwa kando ya maji au vijito vya maji, unaelewa? Ndio kitu unachong'ang'ana nacho sana wewe. Unajua unapambana yote, jua linakupiga huko, unang'ang'ana nini? Unataka kuenda ukapandwe kwenye vijito vya maji. Unanisikia? Ukawe kando kando.
Na nielewa eh? Ili kila kitu kifanyike kwa wepesi, sio kwa ugumu. Unataka uende ukakae pembeni ya maji pale, ukisikia tu kiu unanyonya, unabeba maji au unatengeneza chakula huko. Umewahi kuona miti iliyo kando ya maji imenyauka? Muda wote ukiukuta yenye ni kukua tu. Ni kukua tu. Chakula kinatengenezeka kwa urahisi. Umenielewa? Bwana Yesu asifiwe. Yesu, nipande mimi nipande kando kando ya vijito vya maji. Ili sasa na mimi nizae matunda kwa wakati. Sema amen. Unajua mimi nikipandwa kando kando ya vijito vya maji, yaani Mungu anipe upako. Tunaelewana eh? Upako nikisema hela zije. Tunaelewana eh? Unanisikia? Nikisema Mungu hapa nataka kufanya huduma, tunaanza kuwaza. Sipika tutazikuta wapi? Kwa furani, yule mkali na sipika zake. Utafanya huduma hapa. Unaenda kuazima sipika na kitete. Funga sipika pale. Tunaelewana eh? Vya kusafirisha, anatokea sasa nitasafirisha mimi hizo spika nitapeleka na kuzirudisha. Hapo si nitazama matunda kwa kweli. Sema amen. Mimi langu ni kuomba tu. Hivi vingine Mungu anajua yatahangaika navyo. Sema amen. Naelewa. Sema haleluya. Pastor yule aliongea jambo moja. Akasema ana spika pale tu alikuwa amefunga spika ngapi? Alivyohesabu siku ile pale zilikuwa 40 na ngapi? 45 spika alizofunga tu pale. Hivi naelewa nikisema spika 45. Wewe unafungaga ngapi? Huku mnashangilia, muziki wa maana. Wamefunga tu spika tutatu, tumeliwa twingine na panya. Unanisikia? Na nafikiri alihesabu za pale mbele tu. Za kule chini hakuzihesabu. Sema amen. Sema haleluya. Sasa si ndo tupandwe hapo? Sema amen. Si uende Mungu akupande pale. Yaani wewe umepandwa, umesikia? Umepandwa kwenye ukame. Ndio maana kila kitu jasho. Unafanya kwa nguvu. Umewahi kuona mti ulio kwenye ukame? Unapopambana mpaka udondoshe na matawi mengine, majani mengine ili kusaidia haya mengine ya survive. Yaani umepambana mpaka dakika ya mwisho, bado matokeo yako hivi. Mungu akupande kando ya maji. Sema amen. Mungu akupande kando ya maji, uzae matunda kwa wakati wako. Kila saa wakitaka kuona matunda yawepo. So tunakuja kuangalia matunda na tuangalia usoni. Wakati sisi tunataka tuone matunda. Sema haleluya. Sema haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unatafakari nini sana? Kitu gani wewe unakitafakari sana? Hicho ndio kinachokuponza usione uwepo wa Mungu, usisikie Mungu amekujibu. Na ndio maana saa nyingine unasema, si mawazo, Mungu alikuwa anasema na mimi hata sielewi kama Mungu alikuwa ananisemesha hivi. Lakini nahisi ni mawazo yangu. Halo? Unaelewa mtu wa Mungu? Kwa sababu unatafakari sana shida, hata kama Mungu akiongea huwezi kusikia. Hata ukiingia kwenye maombi unaomba, lakini shida ile imekaa kwenye akili. Umewahi kuwa na hamu fulani ya kufanya jambo kesho, afu ndo unaambiwa kesho bwana ndio kufanya ile jambo limekaa hivi na hivi, alafu hela yake ni hivi. Unaona kabisa hii ni hela ya bure ya bure kabisa. Ulale sasa usiku ndo unasubiri kesho kukuche ili ukaipige ile kazi, na unaofea wasije wakapewa wengine. Umeona ile kihemuhemu, unajua kimuhemuhe unachokuwa nacho usiku, usingizi wenyewe upate. Ukitaka kuomba ni aje? Aviombeke, ukiomba tu viku ile imejaa huku. Sema amen. Sema haleluya. Sema haleluya. Ukitaka mwambie mwanamama akafanye maombi usiku, kesho ni harusi yake na amekaa muda mrefu. Sema amen. Haleluya.
Amekaa muda mrefu na haamini kama huyo baba ndo amemuoa yeye. Venye akijiangalia yeye sura yake ilivyokaa na akijifananisha na huyo mwanaume, anaona akajipiga tu sasa, kwa kweli huyu ni mwanaume lakini amenizidi. Sema amen. Haleluya. Kesho ndo anamwambia ndo harusi yako. Unaondoka na huyu baba nakwambia. Afu mwambie fanya maombi leo kesho. Naomba. Akiomba tu anawaza honeymoon itakuwaje? Halo. Bwana Yesu asifiwe. Akisema maneno mawili ameganda. Na kama walimtishia tishia kidogo, tutakunyang'anya mwanaume mwenyewe huyo. Kama unaleta mchezo, wifi gani wewe? Hey. Natumia kila mbinu ili mawifi wakuelewe. Halo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na ndivyo Yesu anavyotusubiri mbinguni. Sisi ni mabibi harusi, kama mnajua. Haleluya. Hey, anasema ametuandalia mazingira tayari. Wote sisi ni mabibi harusi, wote. Mmenielewa eh? Yaani hapa hayuko bwana harusi. Unaelewa? Kwa hiyo kama unajiweka kwenye kipengele cha bwana harusi, hicho jitoe. Wewe mwenyewe naye ni bibi, na wewe unaenda kufanyeje? Kufanyeje? Kuolewa. Wapi? Hapa hapa duniani ndio tuchimbe mikwala. Lakini mwisho wa siku sheru utavarishwa na bwana harusi yupo. Mzee, unaelewa? Kwa Yesu sisi wote huku unaunguruma, si umepewa jeuri ya dakika kidogo. Haleluya. Sawa, kuna mtu ana swali. Soma Biblia.